Nilichagua hii juu nilikuwa najaribu kuwa unique, nikuwe na my own content yenye hakuna mtu ako nayo. Unajua ndio kuwe na followers wakuwe wako tu peke yako. Lazima ukuwe unique, ukuwe tu wewe ndio uko na hiyo content wewe peke yako, isifanane na mtu mwingine. Hii nguo ya harusi ilikuwa mpya, so nilichukua ya mama yangu. Na hii koti nilipewa na babangu, wig nayo bado nilipewa na mama. Apart from hii kazi yenye nafanya, mimi ni nurse. Hii kazi ndio inanipea chakula kwa meza na kula. Like hii kazi ndio kila kitu kwangu, unaona. Nilikuwa Mombasa kando ya beach. Nikastua msichana mmoja, bahati mbaya huyo msichana alikuwa na kifafa. Akazimia, watu wakakuja kuja na mayowe nini nini. But saa kulikuwa na watu wengine mafans wangu akasema huyu hakujua anafanya pranks kwa huyu msichana. So hapo ndio nika regret kenye nilikuwa nafanya, karibu niachane nayo. Sisitui wazee na watoto na wamama wajawazito, naangalia age yenye iko moderate ndio naistua ama naifanyia pranks.